Kwa moja, naibu rais Kithure Kindiki hii leo amekutana na viongozi zaidi ya 1,000 katika makao yake rasmi mtaani Karen hapa jijini Nairobi, huku akiendeleza msururu wa mikutano inaonekana kama ya kudhibiti eneo analotoka la Mlima Kenya kutoka kwa mawindo ya mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kwa kina.
Tangu aliporejea tena machoni pa umma kutoka kwa kile alichosema ni mapumziko mafupi Januari 4 mwaka huu, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amefanya mikutano 8 kubwa kubwa na makundi ya kisiasa katika makao yake rasmi mtaani Karen hapa jijini Nairobi. Kuanzia mikutano na wabunge kutoka maeneo tofauti hadi mikutano inayowahusisha viongozi wa mashinani, Kindiki amekuwa mwenye shughuli chungu nzima, kando na shughuli za kumwakilisha rais mara kwa mara nje ya nchi.
Namna hiyo.
Tano kati ya mikutano hiyo imehusisha kaunti kutoka Mlima Kenya, kuanzia mkutano na wabunge wa kaunti za mashariki mwa mlima za Meru, Embu na Tharaka Nithi tarehe 14 Januari hadi mkutano na zaidi ya viongozi 1000 wa mashinani kutoka kaunti ya Embu tarehe 17. Tarehe 23 akikutana na baadhi ya wabunge kutoka Murang'a na baadaye kukutana na wabunge takriban 50 kutoka Mlimani.
Leo.
Kindiki akifanya kikao na watu zaidi ya 1000 kutoka kaunti yake ya nyumbani ya Tharaka Nithi. Japo wanasema ni kongamano la maendeleo, siasa zimekuwa zikisheheni katika mikutano hiyo, huku hafla ya leo ikikolea siasa.
Usitutishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Now I don't have to beg. Yeah. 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 Alafu naniambia we go and start opposing President Ruto hapa. There is only one person who can countermand me in Kenya. Only one. The whole country, by the grace of God.
Mikutano hiyo sasa ikionekana kuwa mikakati yake mpya kukabiliana na mikutano sawia inayoendelezwa huko kijijini wa Munyoro, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, nyumbani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Yeye atasema wakati alikuwa deputy president, he pushed this road, he pushed this project, he pushed this dam for us. Then hapo tutashindana mambo ya maendeleo. So it's going to be very rough. Watu wasifikirie, it's going to be so rough, my friend.
Dhana hii ikikolea hata zaidi, kwani kando na mlima, Kindiki amefanya vikao kama hivi tu na kaunti ya Taita Taveta na ile ya Kajiado tarehe 23 na 24, kando na kukutana na wabunge 9 kutoka kaunti ya Nairobi tarehe 23. Ibrahim Karanja, NTV.